Uhali gani mtazamaji wa Mwanga TV, karibu. Leo niko hapa katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha AICC, ambako hapa ndipo mkutano utakaofanyika hapa wa mawaziri katika sekta ya maliasili na mazingira, ambako hapa ndipo kama unavyoona tayari maandalizi ya kuwapokea mawaziri kutoka katika nchi za SADC yanaendelea. Mtazamaji, ili kuhakikisha kwamba Mwanga inakupa vitu ambavyo unastahili kuvijua katika mkutano huu wa SADC, twende ndani tukaone namna ambavyo maandalizi yalivyo. Kama unavyoona nyuma yangu, mtazamaji wa Mwanga TV, haya ni nakshi za mabango ya wanyama ambayo ni rasilimali tulizonazo hapa nchini. Nia ni kuwavutia wageni wanaofika katika mkutano huu wa mawaziri wa SADC, lakini pia kuweza kuunganisha ili tuweze kupata watalii wengi. Bado hatujaishia hapo kuhakikisha kwamba Mwanga TV inakuletea kile ambacho mtazamaji unastahili kujua kutokana na mkutano huu wa SADC wa mawaziri kutoka sekta ya mazingira pamoja na maliasili. Twenzetu ndani ukumbini ukaone. Na sasa mtazamaji, tuko tayari ndani katika ukumbi ambapo utafanyika mkutano huo wa mawaziri wa SADC wanaoshughulika na masuala ya mazingira na maliasili. Lakini pia katika mkutano huo mgeni rasmi anayetarajiwa kuwa ni makamu wa rais wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye atafungua mkutano huo.
Mkutano ambao unatarajia kufanyika kuanzia tarehe 21 mpaka 25 mwezi Agosti mjini Arusha katika kituo cha kimataifa cha mikutano yani AICC ni moja ya mikutano ya kisekta, na mkutano huu unahusisha sekta za mazingira, maliasili na utalii kutoka nchi za SADC ambazo kwa ujumla wake ni nchi 16. Nchi 16, kwa haraka haraka zipo nchi zilizopo katika bahari ya Hindi kama visiwa. Kuna visiwa vya Komoro, Ushelisheli, Mauritius na mpaka Madagascar. Lakini kuna nchi mwanachama ambao ni katika bara la Afrika kuanzia Afrika Kusini, Lesotho, Eswatini, Msumbiji, Zimbabwe, Zambia, Namibia mpaka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ikiwa ni pamoja na Tanzania na bila kusahau Malawi. Hivyo hizo ni nchi ambazo ndio zinatengeneza wanachama wa nchi za SADC. Madhumuni ya mkutano huu ambao uko mbele yetu ni kuangalia mwenendo wa hali ya mazingira, ikiwa ni eneo mojawapo ambalo tuna mahusiano na nchi ambazo ni wanachama wa SADC. Masuala yanahusiana na mambo ya tabia nchi. Tunayo mikakati, tunayo miongozo, tunazo itifaki zinazotuongoza kama jumuiya ya kutekeleza majukumu yetu. Kwa hiyo mkutano huu unatoa fursa ya wataalamu kuanza kujadiliana, ambapo mikutano ya wataalamu itaanza tarehe 18 mwezi huu na baadaye vikao vya mkutano wa makatibu wakuu, na hatimaye tarehe 25 mwezi huu ndipo itakuwa kilele cha mkutano ambacho ni mkutano wa mawaziri wanaosimamia sekta za mazingira, maliasili na utalii kutoka nchi za SADC.
Nimepewa jukumu la kuelezea kwa ufupi kuhusu SADC. Kwa hiyo nitaanza na historia ya SADC ambayo ni Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, kwa Kiingereza Southern Africa Development Community, ambayo ilianzishwa tarehe 17 Agasti mwaka 1992 katika mkutano wa wakuu wa nchi uliofanyika Windhoek, Namibia. Chimbuko la SADC kama tulivyokwisha kueleweshwa wakati tunaandaa mkutano mkuu wa wakuu wa nchi na serikali kwamba chimbuko lake ni umoja wa nchi za mstari wa mbele au frontline states Ambazo zilijikita katika kupigania uhuru wa nchi za kusini mwa Afrika katika miaka 1960. Nchi hizo zililenga kuzikwamua nchi za kusini mwa Afrika, hususani Afrika ya Kusini, kutoka kwenye utawala wa wakoloni. Ndugu waandishi wa habari, hizo frontline states ambazo ni Angola, Botswana, Mozambique, Tanzania na Zambia, na baadaye mwaka 1980 Zimbabwe ilijiunga na kisha ikafuatiwa na Namibia mwaka 1990. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa mwenyekiti wa kwanza wa Frontline States, akifuatiwa na Rais wa Zambia kipindi hicho Mheshimiwa Kenneth Kaunda na baadaye Mheshimiwa Rais Robert Mugabe. Tarehe 1 Aprili mwaka 1980 nchi za mstari wa mbele zilifanya mkutano wa uratibu ambapo ilianzishwa kamati ya maendeleo kusini mwa Afrika, Southern Africa Development Community, ambayo ilikuwa committee ambayo ni ile SADC yenye double C. Nia ya kuanzishwa kwa SADC ilikuwa ni kuangalia masuala ya kiuchumi mbali na yale ya kisiasa ambayo yalisimamiwa. Baada ya Namibia kupata uhuru mwaka 1990, wakuu wa nchi za SADC walifanya mkutano na kukubaliana kuanzisha jumuiya ya SADC tarehe 17 Agosti mwaka 1992. Kwa hiyo mwaka 1992 ndio ilipoanzishwa hii SADC ya sasa hivi ambayo ina single C. Ili kufikia maendeleo ya kiuchumi ya wananchi wa nchi hizi za kusini mwa Afrika, kuna mikakati mbalimbali ambayo kama jumuiya imejiwekea. Kwa hiyo kuna huu mpango mkakati wa maendeleo wa SADC ambao ni wa mwaka 2015 na mpaka mwaka 2020 ambao sasa hivi umeanza kufanyiwa marekebisho. Mpango huu ni wa muda mrefu na unaongoza utendaji wa SADC na unafanyiwa mapitio kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo tunaona tunakaribia mwaka 2020 ambapo sasa tutaanza tena kufanyia mapitio huu mpango mkakati. Lakini vipaumbele vilivyopo katika huu mpango mkakati ni pamoja na ukuaji wa biashara na uchumi, miundombinu kwa ajili ya ushirikiano wa kikanda, kuimarisha ulinzi na usalama, pamoja na program nyingine ambazo ni kwa upande wa afya, elimu, jinsia, utamaduni na nyinginezo. Kuna vile vile kuna mpango mkakati wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama. Kama awali nilivyosema kwamba kwenye SADC pia tuna hiyo asasi ya ulinzi na usalama ambayo pia ina viongozi wake. Kwa hiyo na huu unasimamia utekelezaji wa masuala yote ya ulinzi na usalama, unaainisha pia muundo wa SADC organ unaojumuisha hiyo utatu wa wakuu wa nchi. Kuna baraza la mawaziri wa mambo ya nje na usalama. Kuna hizo komiti mbalimbali ambazo pia na zenyewe tumeziainisha kwenye ambazo ziko kwenye huo mpango mkakati wa taasisi ya ulinzi na usalama 5 mpaka 2063. Na katika mpango mkakati huu tunaona kwamba ni kitu kikubwa ni kuongeza kasi ya kuimarisha ushirikiano na ushindani wa kiuchumi kutoka katika nchi za SADC zisizokuwa wanachama wa SADC. Mkakati wa viwanda wa SADC ambao una nguzo tatu zinazotegemeana ambazo ni uendelezaji wa viwanda kama njia ya kuleta mageuzi kiuchumi, kuna kukuza ushindani na pia vile vile kuongeza utangamano wa kikanda. Kwa hiyo haya ni masuala yote na sasa hivi kama tunavyoona ni moja pia ya mkakati ambao na sisi nchi yetu imejiwekea kwamba tunaimarisha viwanda vyetu ili tuweze kuwa na kuendelea kupiga kasi kwenye maendeleo ya kiuchumi. Kwa hiyo na kwa upande wa SADC pia kuna huo mkakati ambayo moja kwa moja pia unaendana na sera za nchi wanachama. Pia mpango huu wa maendeleo unabeba sekta sita ambazo ni nishati, maji, uchukuzi, utalii na teknolojia ambayo ni ICT, posta na hali ya hewa.
Kwenye mkutano huu ambao sasa hivi tunaenda utaanza kuanzia tarehe 18 kwa ngazi ya wataalamu na tarehe 21 mpaka 23 kwa makatibu wakuu na 25 kwa mawaziri. Umeandaliwa programu ya kuendeleza utalii Wa nchi za SADC. Na hii programu inatekeleza hiyo hiyo itifaki. Sasa inatekelezwa kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo kwenye hii itifaki, I mean kwenye hii programu ambayo itajadiliwa kwa ngazi ya makatibu wakuu na mawaziri, na yenyewe inaendelea kusisitiza yale yale maeneo ambayo itifaki imeyaelezea. Eneo moja ambalo lina huu mpango wa kuendeleza utalii kwa nchi za SADC unaenda kulizungumzia sana ni eneo la kukuza utalii ndani ya jumuiya ya SADC, kwamba wewe Mtanzania uweze kwenda kutembea Zimbabwe na Mzimbabwe aweze kutembea Tanzania na hivyo. Na ipo mikakati mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi tayari mnaona imerahisishwa sana kwa nchi hizi za SADC kutembeleana. Ukitaka leo kwenda nchi kama Afrika Kusini au Namibia au wapi, huna haja ya kupata visa. Unachukua passport yako, umeweka utaratibu wako, unaenda. Na hii pia inaenda sasa kusisitizwa kwenye huo mpango wa kuendeleza utalii kwa nchi za SADC. Lakini pia mnajua kwamba utalii unahitaji pia ushirikiano. Utalii ni sekta tata sana. Kukiwa na taarifa yoyote mbaya, inapaswa kuwa na utaratibu wa kushughulika nayo. Kwa hiyo kuna mkakati katika huu mpango wa kukabiliana, kwa Kiingereza wanasema bad publicity, kwamba nchi moja labda inaweza kuwa na tatizo dogo, lakini wakasema msiende kwenye ukanda ule wote. Kwa hiyo lazima kuwa na mkakati wa pamoja wa kukabiliana na vitu kama hivyo. Lakini kama ambavyo wengi wamezungumza kwenye sekta zingine, huu mpango pia umeweka mikakati mizuri ya kuhimiza utalii ule unaovuka mipaka, yani cross border tourism, kwamba sasa unaweza ukatengeneza package hapa lakini ukauza mpaka nchi nyingine. Utaratibu tu kwamba utafanya kazi na tour operator wa nchi nyingine, utatumia huduma za nchi nyingine. Kwa maana hiyo tutaendelea kukuza utalii ndani ya ile eneo. Na tujue tu kwamba kwenye nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika sasa hivi vipato vya mtu mmoja mmoja, vipato vya nchi pia vinakuwa sana. Sasa lenyewe ni soko kubwa la utalii. Tusiwe tunaangalia tu nje ya Afrika, lakini kumbe Afrika pia inakuwa kwa kasi, ina watu ambao wana uwezo wa kutumia pesa nyingi zaidi. Lakini pia kwa Kiingereza kuna utaratibu ule unasema either unafanya safari ya mbali ambayo ni long haul au short haul. Sasa kwa Afrika hii, maanake hapo tunaongelea short haul. Mtu anaweza akapata likizo hata ya siku 3 akafanya utalii Tanzania na akarudi. Au wewe hata ukipata likizo ya siku 3 ukafanya utalii kwenye nchi nyingine ukarudi. Lakini pia eneo lingine ambalo linasisitizwa ni kuongeza ubora wa huduma ili kufanya ile experience ambayo mgeni anaipata iwe ya kukumbukwa. Ndio maana sisi kwenye sekta ya utalii tunaiuza Tanzania Unforgettable. Kwa hiyo hiyo pia iko kwenye SADC pia. Lakini eneo la mwisho ambalo limezingatiwa kwenye mpango huu wa uendelezaji utalii ni eneo la kukuza ushirikiano. Kukuza ushirikiano katika kubadilishana uzoefu, katika kushirikiana kwenye masuala mbalimbali miongoni mwa nchi wanachama. Kwa hiyo kiufupi, hayo ndio maeneo ambayo yanaenda kuzungumziwa katika sekta ya utalii.
Nikiripoti kutoka hapa katika kituo cha mikutano cha kimataifa AICC, mimi ni Jane Edward, Mwanga TV.